Iko blood of Jesus. Power. Simama nyuma yake. Power. Kataba. Power. Shakariaba. Power in the name of the Jesus. Kataba vunjika. Power. Kwenye tumbo la uzazi. Huo mkataba. Power. Nguvu ya Bwana ishuke sahi. Ishuke sahi. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Toka, mwachie. Toka, mwachie. Toka, mwachie. Subiani, Maimuna. Shakariaba, shakariaba, shaka. Ni power, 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 ni power. Machini makata na Maimuna. Subiani ana baba. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu. Kila mikataba, kila mikataba ya maisha yako. Kila mikataba ya maisha yako. Hiyo mikataba, hiyo mikataba. Achia. Achia. Tapika. Tapika hizo sumu. Tapika vyakula ulivyolishwa. Tapika vyakula. Hivyo vyakula walivyokulisha. Tapika. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Tapika hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba. Tapika, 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 tapika. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia.
Mungu wa milele wa mapendo, wa mapendo, ae wa mapendo, wa mapendo, ae
Mungu wa milele Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele
wa mapendo,
ae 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 wa mapendo, Mungu wa milele.
Haleluya! Hebu punga mkono wako mpaka nyuma namna hii. Twende. Yesu ni Bwana katika maisha yetu.
Amen.
Yesu ni Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako na tukiendelee. Nitamwimbia kwa kuwa ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba, nitamwimbia Bwana. Haleluya, kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona. Haleluya!
Amen.
Natamani kuona sura za watu wanaomwimbia Bwana wa Bwana wenye matumaini mbele yake. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamwimbia Kufanya namna hii, twende. Twende. Twende.
Ingia, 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 uwe moja wa kondoo.
Ingia,
Ingia, ingia, ingia, ingia, ingia, uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo.
Ingia,
Ingia, ingia, ingia, ingia, ingia, uwe moja Ingia we mama, ingia we kaka, ingia, ingia, uwe moja wa kondoo.
wa kondoo. Ingia,
Ingia, ingia, ingia, ingia, ingia, uwe moja Ingia we mama, ingia we baba, ingia, ingia, uwe moja wa kondoo.
wa kondoo. Ingia,
Ingia, ingia, ingia, ingia, ingia, uwe moja Ingia, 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 uwe moja wa kondoo.
wa kondoo. Ingia,
Ingia, ingia, ingia,
ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo.
Ingia, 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 uwe moja wa kondoo.
Ingia, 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 ingia,
Ingia, ingia, uwe moja wa Oh, ingia we mama, ingia we baba, ingia, ingia, uwe moja wa kondoo.
kondoo. Ingia,
Ingia, ingia, ingia, ingia, ingia, uwe moja wa Oh, ingia, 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 uwe moja wa kondoo.
kondoo. Ingia,
Ingia, ingia, ingia, ingia, ingia, uwe moja wa Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
kondoo. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kumwabudu Mungu sasa. Tunapomwabudu, nyosha mikono yako juu. Tunaponyosha mikono ni ishara kumwambia Bwana, niko mahali hapa. Niko mahali hapa, wewe ndio unastahili kuabudiwa Bwana mabwana. Wewe ndio muweza, ndio mwenye nguvu, ndio mwenye mamlaka. Amena. Najua Bwana, najua Bwana atatenda njia. Najua Bwana. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Anatengeneza njia kwa ajili ya maisha yetu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yetu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Anajua Bwana, Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana
Kwa ajili anajua Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza,
Ajili yangu. Najua njia, anatengeneza
njia kwa ajili.
Yangu.
Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza,
Najua Bwana njia, anatengeneza
njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, twajua Yesu anatengeneza njia. Ndugu yangu usiogope, anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza,
njia, anatengeneza
njia kwa ajili Najua Bwana,
yangu. Najua Bwana
Bwana anatengeneza, anatengeneza,
njia, anatengeneza
njia kwa ajili.
Yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana
anatengeneza, anatengeneza,
njia, anatengeneza
njia kwa ajili.
Yangu.
Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza,
Najua Bwana njia, anatengeneza
njia kwa ajili
yangu.
Ndugu yangu usiogope, anatengeneza njia.
Anatengeneza njia kwa ajili yetu.
Majaribu ya kusonge, anatengeneza njia,
Anatengeneza njia. Yeye ndiye mtengeneza njia za maisha yetu.
anatengeneza njia kwa ajili yako.
Anatengeneza hata kwa ajili yako.
Najua Bwana, Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza
Najua njia, anatengeneza
njia kwa ajili.
Yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana
Bwana anatengeneza, anatengeneza,
njia, anatengeneza
njia kwa ajili.
Yangu.
Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza,
Najua Bwana njia, anatengeneza
njia kwa ajili
yangu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, ninakutukuza, ninakuinua, ninaliinua jina lako saa hii tena, mfalme wa amani. Ninasema asante hata kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa ajili ya neno. Ninaomba Jehova ukamtumie kama chombo chako cha sifa siku hii ya leo Bwana.
Yes.
Kile ambacho umekiweka ndani yake siku hii ya leo kikazae matunda hata katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakwenda na kuharibu kila roho zote zilizojihudhurisha mahali hapa, zile zinazosababisha watu kutokusikia neno lako na kulifanyia kazi. Ninaziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hizo roho zitoke na kuharibika katika jina la Yesu. Ninazifukuza kwenye anga hili, kwenye hewa, mpaka kwenye ribosika ya Masaka, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tusaidie kusikia kile ambacho umetuandalia kupitia kinywa cha mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.
Kwa upendo wake na kwa uwezo wake, siku ya leo utakuwa na maombi ya kuvunja kila mkataba uliowekwa katika ulimwengu wa roho, iwe ni kwa siri au kwa macho ya damu na nyama. Kuna mikataba ambayo imefanyika katika ulimwengu wa roho. Mikataba, mtu anatembea lakini hajui, kumbe katika ulimwengu wa roho kuna shida. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mkataba uliofanyika katika maisha yake. Kuna mkataba, anatembea lakini yuko katika wingu la mkataba, mkataba wa ulimwengu wa roho wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameingizwa kwenye, ninaposema mkataba ni agano. Kibibilia mkataba tunauita ni nini? Agano. Kwa Kiingereza inaitwa covenant, kwamba mtu anatembea chini ya agano asilolijua.
Agano.
Amezaliwa kwenye ukoo uliojaa mikataba hatari, mikataba ya kuchinja, mikataba ya kafara, mikataba ya uganga, yani mikataba ya uganga. Toka wanazaliwa wamekuta uganga upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo sema kila mkataba utaniachia kwa jina la Yesu.
Kila mkataba, kwa jina, mikataba yoyote iwe ni ya siri inayofanyika kwenye maisha yangu leo hii itaachia kwa jina la Yesu.
Sema mikataba yoyote iwe ni ya siri inayofanyika kwenye maisha yangu leo hii itaachia kwa jina la Yesu. Kila agano lolote litaachia kwa jina la Yesu.
Kila agano lolote litaachia kwa jina la Yesu.
Tukisoma kitabu cha Yeremia ile sura ya 11 mstari wa 8 inasema hivi. Yeremia ile sura ya 11 mstari wa 8 inasema hivi: lakini hawakutii wala hawakutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa hiyo nimeleta juu ya maneno yote ya maagano haya niliyoamuru wayafanye, lakini hawakuyafanya. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya mikataba, linazungumza kwa habari ya maagano. Kuna watu hawawezi kutoka kwenye mikataba kwa sababu walishasainishwa kwamba ataendelea kuteseka kwenye ule mkataba. Yuko tayari kuteseka, yuko tayari kupata shida, lakini hayuko tayari kuacha kitu kinachoitwa nini? Mkataba. Na kuna wengine wanatamani watoke kwenye madhabahu ya mikataba, hawawezi. Maana katika ulimwengu wa roho, in spiritual, kwamba anatembea kwenye mkataba wa babu yake. Babu yake alikuwa anatambika, babu yake alikuwa na ibada mbalimbali. Kwa hiyo unakuta katika ulimwengu wa roho huyu mtu anatembea kwenye laana ya mkataba. Tabia aliyokuwa nayo mama yake, tabia aliyokuwa nayo baba yake, huko kwa mababu na mababu walikuwa na mikataba. Kwa ile mikataba inawatesa, imewaingiza kwenye shida. Ndio maana leo mtu mwenye mkataba au mtu tunaposema mtu mwenye agano huwa ana roho ngumu, hawezi kusikia neno la Bwana. Hata ongee namna gani huwa haelewi. Lakini Biblia inasema kwamba katika Yeremia sura 11 mstari wa 8, lakini hawakutii. Mungu anawaambia wana wa Israeli, lakini kuna mahali hawakutii. Mungu anawaambia kwa nini mmetengeneza sanamu ya ndama? Wakaanza kuiabudu. Akawaambia si mimi niliyowatoa kule utumwani Misri, si mimi ndiye niliyowatoa kwenye shida, si mimi ndiye niliyowatoa mahali ambapo mliteswa na mkono wa Farao. Lakini hawakuwa tayari kumsikiliza Mungu, wakatafuta miungu ya kwao. Ndio maana siku ya leo mtu anavuta pumzi ya Mungu bure, anafanikiwa bure, anatembea kwenye nafasi ya Bwana bure. Mungu amembariki, lakini anapobarikiwa anasema mafanikio haya inabidi niende kwa mganga wa kienyeji ili nikajitengeneze. Sikia nikwambie, huyo mtu aliyopewa baraka na Bwana wa mabwana, kwa nini anaenda kwa mganga kama Mungu alimpa baraka? Anaweza kutengeneza protection kwa sababu mali zimeongezeka, kwa sababu amepandishwa cheo. Basi anaambiwa unajua hichi cheo ulichokipata bila kuketishwa na wazee ukawekewa mkataba, ndugu yangu, hicho kitu utakiacha, yani utakufa. Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Lakini wakati anapewa nafasi na Bwana, wakati anapewa nafasi na Yesu Kristo, hakuwa tayari. Sikia nikwambie, mikataba imewatesa watu wengi. Amina. Barikiwe. Yesu akubariki katika kazi yako ndugu yangu. Haleluya. Kila mikataba yoyote inayosimama kwenye maisha yako, mikataba inayokutesa, mikataba inayofuatilia maisha yako ikaachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Una habari, mtu anaweza katembea katika wingu la mikataba pasipo yeye kujua.
Amen.
Wazazi wake walikuwa na lukuki mamikataba kibao. Wanazaliwa watoto wako chini ya laana, wanazaliwa na wengine wako chini ya laana. Maana Ulimwengu wa roho kuna mikataba. Ndio maana Biblia inasema lakini hawakutii wala hawakutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa uovu wake. Kila mmoja alienda katika ushupavu wa uovu wake. Maana ametembea na mikataba. Hujawahi kuona mtu binti umelala au kijana amelala usiku, anaota ndoto amefunga na ndoa na mwanamke? Mkataba, agano. Waume wa kipepo, spiritual husband, spiritual wife, majini mahaba. Amelala kabisa, maana wameenda baharini, wako ufukweni, wanavishana pete. Mwaka fulani nakumbuka dada mmoja alikuwa anaishi maeneo fulani, akaniambia, mtumishi, nimechoka kuteswa na mapepo majini mahaba. Ehe, nikamwambia naomba niambie ilikuwaje mpaka hilo jini mahaba likakupata? Haliwezi kuja hivi hivi, kuna namna ambavyo mkataba ulifanyika wewe na yeye. Anasema siku moja nikiwa nimelala, kuna mwanamume mmoja mzuri akatokea katika ndoto, akaniambia nataka nikuoe. Yule binti akasema, oh, katika ndoto nimekubali. Baada hapo anasema nikuvishe pete, akavishwa pete. Anaamka asubuhi hakuna mwanaume. Lakini in spiritual, katika ulimwengu wa roho tayari amekuwa ni mke wa mume wa nani? Mke wa nani? Wa mtu. Katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Kaolewa na nini? Na jini. Kaolewa na jini, kamvisha na pete, kavishwa na pete. Anasema tumeendelea namna hiyo, kila nikilala usiku naona yule mwanaume nikilala katika ndoto anakuwa upande wangu, tunalala mpaka asubuhi. Asubuhi nikishtuka simuoni. Kwa hiyo tumeenda kama miaka 4. Mwaka wa 4 anasema kwamba nilikuja kushtuka saa 9 nikamkuta anaonekana live amelala pamoja na mimi live. Sasa maana alishamzoea. Kuna watu wanazoea majini mahaba mpaka anaona kama ni sehemu ya maisha yake, anaona kama ameshaolewa, yani hahitaji kuolewa wala kuoa, maana ana mkataba wa jini mahaba. Sikia nikwambie, yule dada alienda hivyo hivyo akajikuta amekubali. Kwa hiyo akaendelea na hiyo roho, akaendelea kuteseka na hiyo roho. Aliye na mkataba wa jini mahaba, kama ni binti mtoto wa kiume, kama ni wa kiume, akienda kuchumbia wachumba watamkimbia, watamwacha. Kama ni wa kike, wachumba wa kiume wakija kumchumbia watakimbia. Maana katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa nini? Mkataba. Nini? Agano. Nini? Covenant imefanyika. Wameendelea namna hiyo. Sasa siku moja akasema nikawa nimechoka. Anasema lile jini likaanza kuja linamletea mpaka fedha, dola. Ni hapa hapa mjini hapa hapa. Dola. Linamwagia madola pale ndani. Lile jini lina mkataba na yule binti. Binti anasema nikimpata mchumba anaenda kunichumbia, siku akienda kunivisha pete au kujitambulisha lazima afe. Anasema wamekufa wanaume 5 kwa kugongwa gari, wanapasuka na kufa. Jini linakunywa damu, nasema wewe, mimi nishaoa, wewe unaenda wapi? Unamvisha pete ya nini huyu? Matokeo yule kijana akimvisha tu pete, kesho ajali. Anasema sikumwambia mtu yoyote, nikachumbiwa na mwingine ikatokea, nikachumbiwa mpaka 4 5 ikatokea. Lile jini nikamwambia, sikia nikwambie, nitakumalizia watu wako wanaokuja. Kubali kuwa na mimi, usitaolewa na kiumbe chochote, mimi ndio ni wa kwako, maana tulishaweka mkataba. Anasema hilo jini limemletea fedha nyingi, dola, wakabadilisha kuwa tishi. Amekubali kabisa, anajua yani ameshaiva. Wakaenda kutafuta gari biadi, gari mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda kwenye eneo fulani wakanunua gari, sio magari second hand kutoka Japani yanayopita si Dubai si wapi. Wameenda Toyota wakatafuta gari ya maana, wakachukuliwa na ile gari, akaanza kuendesha. Wanaenda ofisini asubuhi, wakienda ofisini ile jini linakaa kwenye sehemu ya huyu dada, anakaa hapa na huyu dada amekaa hapa, na huyu jini wa kiume mtu yote hawezi kumuona. Wanapiga story, wanaongea. Siku moja katika ulimwengu wa roho akiwa amekaa pale, akasikia kuna kitu kinamwambia, andika namba hii.
Anamjia kwa njia ya namba, andika namba sifuri ngapi ngapi ngapi, afu ipige hiyo namba sahihi. Ni msaada mkubwa. Tazama, Mungu anaanza kufanya na yeye baada ya kuona ameichukia ile hali, akapiga ile namba akasema, bila shaka mimi nimesikia kitu kinaniambia ni mtumishi wa Mungu. Namwambia ndio kabisa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Uko wapi mtumishi? Nikamwambia niko hapa Mwenge, naishi hapa Mwenge. Anasema niko hapa ofisini Mikocheni, naweza nikakuona saa hii? Nikamwambia sawa, unaweza ukaniona. Una shida gani? Anasema mtumishi, natamani nifike. Maana mpaka namba imeletwa na Roho Mtakatifu, imewekwa pale, anaambiwa piga. Ninawaambia habari ambazo zimenikuta mimi. Yule binti akaja pale, akaja na gari moja nzuri kweli kweli. Akaniambia nilipofika mataa ya pale Mwenge, lile chini liliruka likaniambia unanipeleka wapi? Pale kwenye mataa katikati pale, ile spirit, ile roho ikayeyuka ikaondoka, akabaki peke yake. Maana anasema sijawahi kuona hilo jini limeniacha. Kila alipokuwa naenda anatembea nalo. Kwa hiyo wakafika pale kwenye sheli fulani pale, sitamki jina. Akanikuta, nimwambia utanikuta hapa. Akaniambia mimi mwenye hii gari namba fulani fulani, aina fulani. Nikaenda pale, akaniambia mtumishi, akisha vioo na unaweza ukaingia ndani. Akaanza kunieleza zile habari. Nikamwambia habari zako ni nzito, twende kanisani madhabahuni. Tukaenda, piga fire. Alikuwa akianguka, utafikiri chuma limeanguka. Chuma, unasikia mlio wa chuma. Baadaye unaona kabisa kuna vitu ambavyo alikuwa amevishwa. Lile mwanaume la kipele sema, namnyang'anya hii gari, namnyang'anya na dola zangu, namnyang'anya na cheo nilichofanya afanikiwe, namkabia mnyang'anye kila kitu, lakini acha roho yake ili afanikiwe. Tukaharibu mkataba, tukaachilia damu ya Yesu, na Yesu akasimama, na Yesu akatenda. Sikia nikwambie, kuna mambo mengine yanaweza kawa mkataba kwenye maisha ya mtu naye akamtesa vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Ni mikataba mingapi imefanyika? Mikataba ya siri kwa mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji sema kwamba yani wewe nimekwambia kwamba yani ukiombewa na watu waliookoka kila kitu kitaharibika. Mkataba. Yani dawa yako wewe, usalama wako ni kurudi kwangu na kuleta sadaka. Yani wachukie watu waliookoka, wachukie, wasikuombee wala usiwape sadaka yako. Mkataba. Kataba. Na wengine ni Wakristo wana mikataba ya hirizi. Mtu anafikiri mkataba mpaka uwe mkataba hata wa hirizi mtu alionao anatembea nao, anasema Bwana Yesu asifiwe, na anaingia kanisani, ana madhabahu ya mikataba, ana kairizi anatembea nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina nyingi za mikataba. Mikataba ya mauti, huwa wanakufa kabla ya wakati, lakini hawakutii wala kutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa hiyo nimeleta juu yao maneno yote ya maagano haya niliyowaamuru wayafanye, lakini hawakuyafanya. Mungu akawaacha. Mtu akifanya agano na watu wa ugenini awe na uhakika amemkataa Mungu, amemkana na kuingia kwenye imani ya ulimwengu wa giza. Na mtu akiingia kwenye agano awe tayari kupokea mateso yanotoka kwa shetani. So Mungu hatahusika na yeye kabisa. Tena mtu angawa aliyojua neema ya Bwana bado anahangaika na miungu mingine. Unajua sisi wanadamu wakati mwingine ni watu wa ajabu sana. Hivi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyetengeneza milima na mabonde, hebu angalia juu mawingu yanavyotembea, angalia tu hilo jua, angalia juu, mara mwezi nzuri inatumulikia sahihi. Yaani ukiangalia unaona mawingu mazuri yanatembea. Ukiangalia mbingu na nchi, ukiangalia vitu vizuri Mungu aliyo create ameumba, lakini Mungu anaachwa, Yesu anaachwa, anakimbilia kwenda kutafuta miungu mingine msaidie. Anajiingiza kwenye agano la miungu na madhabahu nyingine. Wapendwa, siku ya leo nataka niseme kwamba Iko damu ya Yesu Kristo inayonena katika maisha yetu.
Amen.
Iko damu ya Yesu Kristo itakuharibu mikataba ya kwako.
Amen.
Kuna mtu anaota ndoto usizozielewa. Unaota ndoto watu waliokufa wanaongea na wewe. Unaota ndoto uko kwenye maeneo ambayo huyaelewi. Unaota ndoto za ajabu katika ulimwengu wa roho, maana kuna mikataba iliyofanyika katika maisha ya kwako leo. Ndio maana nataka nikwambie kwamba katika maombi haya ya tulionayo, ni lazima ukatae kuremba habari ya maombi. Lazima ifike uiambie mikataba inayokutesa ikuachie.
Amen.
Mimi sizungumzi habari ya dini ya mtu mahali hapa kabisa, nakwambia kweli. Sizungumzi habari ya dini yako, unatokea mlango gani? Mimi hiyo habari hapana. Nataka nikwambie kwamba habari za kuvunja mikataba ya ulimwengu wa giza na Yesu awe ndani yako, Yesu akukomboe, uwe na maisha mema yenye baraka na baadaye kuona uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpango wa Yesu Kristo alikuja na jambo moja, kuokoa, la pili la ziada kuponya.
Amen.
Mambo mawili tu. Mikataba imewapeleka watu jehanamu ya moto. Imekuwa rotate kwenye hiyo nini? Kwenye familia yao kuna mzunguko unaotembea. Yaani watoto wako jehanamu, baba yuko jehanamu, wazee wako jehanamu, maana wametembea kwenye mikataba ya dhambi. Mtu akifungwa kwenye agano la dhambi hawezi, kwenye agano lolote la mkataba wote huwa hawezi kuchomoka, kwa sababu anaitumikia madhabahu ya Mungu aliyekufa, si Mungu aliye hai. Sasa unategemea atauona uzima milele? Na maana leo mtu anaweza kaingia kanisani kwake bado ana mikataba, ana mikataba ya kuzimu na sadaka wakati mwingine anaachilia. Sio mikataba hainaga shida, yenyewe imetulia. Inategemeana mikataba imepewa maneno gani yasifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Unaweza ukawa unatembea kwenye mkataba wa mavazi uliovaa, agano la vazi ulilovaa. So vazi lina uwezo wa kubeba spirit, lina uwezo wa kubeba nini? Roho, ikatesa maisha yako vazi. Kumbuka kwa habari ya Yesu Kristo, mavazi yake yalibeba uweza, mamlaka. Ndio maana wale jamaa wakayapigia kura, kama ilikuwa ni kama sehemu ya kudhihaki hivi, kama kucheka yani, lakini ndivyo ilivyokuwa. Yalikuwa ni mavazi ya thamani, ndio maana yalipigiwa kura, yalibeba utakatifu na ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia, kuna wakati watu walielekezwa kwenye mikataba. Mama mmoja baba yake alifariki mwaka 1980, akapewa koti la baba yake la suti. Mwaka jana ndio amelichoma baada ya kuelewa maana ya somo kama hili. Alikuwa akienda pale analiambia ile mkataba, anaambia ile koti, baba yangu sikia, naomba unisaidie, napita kwenye magumu. Yaani analipasi, analifua, analitundika kwenye henga, halihami, liko pale pale, anasemesha lile koti. Mwaka 1980 mpaka mwaka jana alikuwa bado analisemesha ili limsaidie, maana katika ulimwengu wa roho lilibeba mikataba. Aliambiwa ukiwa na shida nenda kwenye ile koti la baba yako, liambie litakuletea nini? Matokeo. Ndio maana leo kuna watu wanatembea na nguo za watu waliokufa, anaamini kama mama yake bado yuko hai, baba yake yuko hai, anatunza zile suruali havai wala mashati, hizo ni nguo tu. Lakini katika ulimwengu wa roho, kama alikuwa na zile roho zipo, lazima zikuvae na wewe. Si vibaya kugawana nguo za watu waliotangulia mbele ya haki kama sehemu, yani mavazi tu. Lakini je, tunapoombea lazima uzifanyie ukombozi, kuzifanya disconnection na madhabahu, kwa sababu mtu ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana katika yale mavazi yamebeba ile spirit, yamebeba ile roho, yamebeba ile madhabahu, yamebeba lile agano. Na wakati mwingine maagano ya jina lilo nalo, babu yako au bibi yako alikuwa na agano la uganga, na wewe ukaja kupewa jina hilo, halijawahi kuvunjwa, Sikia nikwambie, unapopewa ile asili ya hilo jina, zile spirit, yale maroho, yale mapepo, lazima atasema unajua huyu tena. Wazazi wanaita huyu ni bibi kabisa. Yaani mtoto anaitwa babu, anaitwa bibi, jina bora aitwa hata hivyo, angalau hakubeba zile roho lile. Kumbe yule babu jina lake lilikuwa na nini? Agano. Mtoto hajawahi kufanya agano. Mtoto amezaliwa anakuja kupewa jina, linaanza kumtesa, linaanza kumsumbua. Watu watatamka mchawi yuko wapi? Shida sio mchawi, shida ni nini? Jina lililobeba nini? Agano au nini? Mkataba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana mikataba, siku ulipozaliwa nywele zako zilipelekwa kwa waganga wa kienyeji, au zilifanyiwa ibada ya wafu, zilifanyiwa ibada ya kimila kwenye madhabahu za kifamilia, wakasemesha nywele za siku 40 na kitovu chako. Ulipozaliwa kitovu chako kilipelekwa wapi? Inawezekana kilikuwa na mkataba na nywele zina mkataba. Ndio maana mtu amefungwa kwenye tumbo la uzao, kila anapozaa watoto wanakuwa mabomu, ni walevi, wavuta bangi, yani wanafanana kama yule babu. Maana katika ulimwengu wa roho, ile roho ipo, kitovu chake kiliungamanishwa na ile madhabahu, yani ulevi kwenda mwanzo mwisho, mpaka ule ukoo unaitwa ukoo wa walevi. Yani mtoto anazaliwa ananyweshwa pombe, anakuwa koroboi inayotembea na waka kunywa pombe. Sikia nikwambie, maana hiyo ni laana ipo kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa kuna eneo jingine ambalo mtu anaweza akawekwa katika mikataba ya kwake pasipo kujua, maana katika ulimwengu wa roho kuna mikataba mikubwa imefanyika, mikataba ya kuzimu, mikataba wengine wana mpaka chini kuzimu wanapelekwa kwa sababu ya nini? Ya kutafuta mali za kipepo, mali za kipepo, mali za uchawi na uganga, ili afanikiwe. Anaambiwa, unajua, weka mkataba wa damu kwa ajili ya mwanao au kwa ajili ya ndugu yako, maana ana nyota nzuri inayong'aa, anatafuta mali itakayompendeza dunia hii, anaweka mkataba. Na wengine waliweka mkataba uko hivi, wengine wamewafanya ndugu zao au mtoto kuwa kichaa ndondocha. Usije ukamsaidia si kwa kivaa nguo nzuri tu huyo ndondocha au huyo ndugu yako ambao umemfanya kichaa, ukamtafuta ukamvisha nguo ukaanza kumpa na chakula, uwe na uhakika agano lako limefanya nini? Limeyeyuka. Usimsaidie tena, akija piga na mawe, fukuza kama mchui. Mikataba hiyo ni nini?
Mikataba.
Sema mikataba.
Mikataba.
Sema kila mikataba ninaifunga, naiteketeza kwa damu ya Yesu.
Kila mikataba Ninaifunga. Naiteketeza. Kwa damu ya Yesu.
Sema kila mkataba unaonifuatilia, kila mkataba unaonitesa ninauteketeza kwa damu ya Yesu.
Kila mkataba Unaonifuatilia. Mkataba Unaonitesa. Ninauteketeza. Damu ya Yesu.
Mikataba ikuachie jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Iachie maisha Amen.
Mikataba yoyote ikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Ezekieli ile sura, hebu tuangalie pale. Ezekieli ile sura ya 34. Ezekieli ile sura ya 34 na ule mstari wa 25 tuangalie, anasema hivi: nami nitafanya agano la amani nao, nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao, nao watakaa salama jangwani na kulala misituni. Nami nitafanya agano la amani nao, nami nitawakomesha wanyama wakali. Biblia inasema kwamba Mungu anapoweka agano la amani atakomesha wanyama wakali wanaokufuatilia, atakomesha mikataba inayokufuatilia. Yaani utapishana na simba hata kugusa, utakutana na chui hata kugusa. Nami nitafanya agano la amani nao, nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao, nao watakaa salama jangwani na kulala msituni, wala utaguswa na kiumbe chochote, maana liko agano la amani, agano la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, agano la Bwana wa mabwana liko mahali hapa. Agano la Bwana wa mabwana linatenda jioni ya leo.
Amen. Amen.
Agano la damu ya Yesu likatende jioni ya leo.
Amen.
Oh, rabosanda riabasaka, iko damu ya Kalvari jioni ya leo. Kori abasaka, wangapi wako tayari kuvunja agano? Hebu simama kwa miguu yako ulipo sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba usogee mbele chap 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 chap. Sogea tuvunje ile agano la utesa maisha yako. Agano la ufukara. Hakuna mtu mwenye kufanikiwa, yani wote ni majanga. Ukienda kwa wadogo ni wa majanga, kwa wakubwa ni majanga, wote wanakufa kabla ya wakati, yani ni changamoto. Tunaenda kuvunja kila agano, agano lolote likavunjike, agano la uchawi na uganga likavunjike kwa damu ya Yesu.
Yakavunjike siku ya leo.
Agano la uchawi, agano la uharibifu ambalo liko ndani yako likavunjike kwa damu ya Yesu.
Livunjike kwa jina la Yesu.
Korabasaka. Usiteswe na maagano. Ninajua unaweza sema Bwana, mimi sina agano lolote. Lipo. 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 Lazima liachie.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama siku nyingi. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata ikawa siku nyingi. Najua Bwana
Atatenda.
Oh, twajua Bwana anatenda, twajua Bwana atatenda, hata ikawa siku nyingi. Najua Bwana anatenda, najua Bwana anatenda. Imba katika roho, najua Bwana atatenda, hata ikawa siku nyingi. Najua Bwana, yeah. Oh, najua Bwana, yeah, anatenda, najua Bwana anatenda, hata kama siku nyingi. Najua Bwana anatenda. Oh, twajua Bwana anatenda, twajua Bwana anatenda, hata ikawa siku nyingi. Najua Bwana anatenda, najua Bwana anatenda, najua Bwana anatenda, hata kama siku nyingi. Najua
Bwana anatenda.
Najua Bwana, jua Bwana anatenda, oh, najua Bwana anatenda, hata kama siku nyingi. Najua anatenda.
Bwana
Twajua Bwana anatenda, twajua Yahweh anatenda, hata kama siku nyingi. Najua Bwana anatenda, najua Bwana anatenda, najua anatenda, hata kama siku nyingi.
Bwana
Anajua oh, najua Bwana anatenda, najua Bwana anatenda, hata kama siku nyingi.
Bwana
Najua Bwana
anatenda.
Kwa masomo yako atatenda, kwenye ndoa yako atatenda, kwa watoto wako atatenda, kwa uzao wako atatenda. Twajua Bwana atatenda, twajua Bwana utatenda, hata kama siku nyingi. Najua Bwana unatenda, najua kwa mwenye ndoa atatenda, kwenye ndoa yako atatenda, kwa watoto wako atatenda, unaumwa leo atatenda, umedhulumiwa atatenda, hujapata mtoto atatenda, hujapata mume atatenda. Najua Bwana anatenda, najua Bwana anatenda, najua Bwana anatenda, hata kama siku nyingi. Najua Bwana, najua Bwana, najua Bwana anatenda, najua Bwana anatenda, Siku nyingi najua Bwana anatenda.
Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Sema Bwana Yesu. Niko mbele zako. Ninaomba toba na rehema katika familia yangu, kizazi nilichotoka Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba utakaso kwa damu ya Kalvari, ninaomba damu ya uzima ikanitetee Bwana, damu ya ukombozi ikanitetee Bwana, kila madhabahu yoyote inayonifuatilia, mikataba yoyote ninaivunja leo, mikataba yoyote, mikataba ya umaskini, ya magonjwa, ya mateso, iachie maisha yangu, iachie maisha yangu.
Naomba toba na rehema katika familia yangu, kizazi nilichotoka Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba utakaso kwa damu ya Kalvari, naomba damu ya uzima ikanitetee Bwana, damu ya ukombozi ikanitetee Bwana, kila madhabahu yoyote inayonifuatilia, mikataba yoyote ninaivunja leo, mikataba yoyote, mikataba ya umaskini, ya magonjwa, ya mateso, iachie maisha yangu, iachie maisha kila mkataba wowote ulionikamata mimi kwa sadaka yoyote, kwa uhalali wowote, iwe damu ya mbuzi, iwe damu ya iwe damu ya mtu, mkataba wowote, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Kila mkataba wote ulionikamata mimi kwa sadaka yoyote, kwa uhalali wowote, iwe damu ya mbuzi, iwe damu ya ng'ombe, iwe damu ya mtu, mkataba wowote, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Anza kuvunja, vunja, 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 vunja.
Vunja kila mikataba, kila mikataba iliyokamata maisha yako siku hii ya leo, hiyo mikataba iachie siku hii ya leo, hiyo mikataba ivunjike siku hii ya leo, hayo maagano yavunjike, tunayavunja hayo maagano, tunayavunja hayo maagano, tunavunja hiyo mikataba iliyokaa ndani yako, hiyo mikataba iliyofanyika ninaivunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu hiyo mikataba iliyoshikilia maisha yako siku hii ya leo, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa moto, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwenye maisha yako, iachie kwenye afya yako, iachie kwenye biashara zako, iachie mpaka kwa watoto wako.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja mikataba yoyote, vunja, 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 vunja. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo, yes Lord. Endelea kuomba, usinyamaze kimya. Maisha ni ya kwako. Mikataba ya umaskini na magonjwa, kataa, kataa. Oriabashanda riabashaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes Lord. Iachie, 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 iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, kila eneo Bwana, hiyo mikataba iachie, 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 iachie kwa damu ya mwana-kondoo, iachie hiyo mikataba, achia maisha.
Hiyo mikataba ninaiamuru siku hii ya leo, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa moto, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila sadaka zozote zilizofanyika Rabosaka ili kufanya haya maagano siku hii ya leo, tunaituma sadaka ya damu ya Yesu ikafute hiyo mikataba, ikafute hayo maagano, ikafute siku hii ya leo hizo sadaka za kipepo walizotoa kwenye miungu yao, kwenye madhabahu zao, siku hii ya leo tunaituma damu ya Yesu iende ikafute mpaka kwenye madhabahu zao.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo mfalme wa amani. Siku ya leo taituma sadaka ya damu ya Yesu ikafute hiyo mikataba, ikafute hayo maagano, ikafute siku ya leo hiyo sadaka ya pepo walitotoa kwenye miungu yao, kwenye madhabahu zao. Siku ya leo tunaituma damu ya Yesu iende ikafute mpaka madhabahu damu ya Yesu iende, iende ikafute hiyo mikataba, hayo maagano yakafutike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaituma damu ya Yesu iende ikafute, ikafute hiyo mikataba, hayo maagano yakafutike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaituma damu ya Yesu mpaka kwenye kijiji ulichozaliwa, tunafuta kwa damu ya Yesu hiyo mikataba inayoshikilia maisha yako, inayoshikilia watoto wako, inayoshikilia kazi yako.
Tunaituma damu ya Yesu mpaka kwenye kijiji ulichozaliwa. Tunafuta kwa damu ya Yesu hiyo mikataba iliyokapia maisha yako, inayoshikilia watoto wako, inayoshikilia kazi yako.
Siku ya leo tunafuta, tunafuta, tunaharibu, tunabomoa, tunateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Siku ya leo tunafuta, tunafuta, tunaharibu, tunabomoa, tunateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo maagano yaachie maisha yako, yaachie maisha yako, yaachie hatua zako, yaachie kibali chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la
Hayo maagano yaachie maisha yako, yaachie maisha yako, yaachie maisha yako, ya kibali chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mikataba yoyote, mikataba ya mauti, mikataba ya magonjwa, mikataba ya ngozi ya mbuzi iliyotengenezwa ikakalishwa kwenye maisha yako, mikataba ya kitovu ulichozaliwa kikasemeshwa, mikataba ya uzao wako uliosemeshwa, tunakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sakaria Masaka Masaka, iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa damu ya Yesu, iachie siku ya leo, iachie kwa damu ya Yesu. Tunakomboa kitovu chako katika jina la Yesu, tunakomboa Rabosaka siku hii ya leo, tunaituma damu ya Yesu siku ya leo, ivunjike, ivunjike hiyo mikataba, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike hiyo mikataba, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa moto katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe mikataba ya magonjwa, wanakufa kabla ya wakati, toka kwa damu ya thamani, vunjika mikataba, vunjika mikataba, vunjika mikataba, ivunjike, ivunjike, ivunjike kwa damu ya Yesu. Hiyo mikataba, mikataba yoyote, teketea kwa damu ya thamani.
Hiyo mikataba ikuachie, iachie maisha yako, iachie familia yako, iachie.
Kori ya mashani sasa. Kuna watu mikataba yao imetolewa sadaka za kuzimu,
Rabo sakaria masaka, rabo sakarika saka, rabo sakaria masaka, iachie siku ya leo,
imetolewa sadaka za kuzimu. Hiyo mikataba ikavunjike sasa, hiyo mikataba ivunjike sasa. Iko blood of Jesus power.
ivunjike
Simama nyuma yake. Power. Kataba power. Sakariama power in the name of the Jesus. Kataba vunjika. Power.
kila
Kwenye tumbo la uzazi huo mkataba power. Nguvu ya Bwana ishuke sahi, ishuke sahi. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Mikataba ya kutokuzaa iliyowekwa kwenye tumbo lake, kamata tumbo lake. Mwe mnaweka mkeka. Sehemu ya hapa ni sehemu sasa kuombea. Mwinjilisti kori ya bashanda ya masaka.
Huo mkataba, haya mwachie. Weka nyuma yake ili alalie. Tunahitaji mtu arudi safi, ndio kununua mikate. Kama na mkeka wako unatoa unakuja na watu mkataba, kama na mkeka wako ulete kwa ajili ya huduma, utabarikiwa. Mkataba wote kwa jina la Yesu. Kwa msikae wote wawili, wengine aje huku nyuma. Mkataba, endelea kuomba kwa ajili yake nyinyi mliobaki. Kwenye tumbo lake, hilo tumbo lina mkataba wa mauti. Ndio maana hakuna watoto wanazaliwa kwenye tumbo lake. Huo mkataba wa damu ya mbuzi iliyochinjwa. Haya, ondoka. Kamata kwenye tumbo lake hapo. Mkataba wa mauti. Out! Mwachie. Toka. Mauti, mauti, jivue, jivue. Mkataba wa mauti. Toka. Achia maisha yake. Toka. Achia maisha yake. Toka. Achia maisha yake. Kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, uachie maisha yako. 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 Toka, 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 toka. The power. Magonjwa yatoke. Huo mkataba nafuta kwa damu ya Yesu, kuachia maisha yako. Kaketi. Yakaria mashaka. Koria mashaka. Power of God. Shika mtoto wake huyu ana mikataba. Pendo, pendo, chukua mtoto. Power of God. Mikataba, mikataba yote, mikataba yote, mikataba yote, mikataba yote, mikataba yote ivunjike. Mikataba uliyowekewa, mikataba uliyowekewa, mikataba uliyowekewa na ya iondoke. Mikataba ya mauti, mikataba ya mauti, mikataba ya mauti. Rapa sekeriaba. Hayondoka wewe jini, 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 jini. Jini makata, wewe makata, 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 jini makata, jini makata, jini makata. Maimuna, Subiani, Maimuna. Shakariaba, shakariaba, shaka. Ni power, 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 ni power. Majini makata na Maimuna. Subiani ana baba. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu. Kila mikataba, kila mikataba iachie maisha yako. Kila mikataba iachie maisha yako. Hiyo mikataba, hiyo mikataba. Achia. Achia. Tapika. Tapika hizo sumu. Tapika vyakula ulivyolishwa. Tapika vyakula. Hivyo vyakula walivyokulisha. Tapika. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Tapika hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba. Tapika, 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 tapika. Achia, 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 achia. Kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba. Uachie maisha yako. Uachie, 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 uachie. Shakaria maseki riba saka. Baba, niko mbele zako, ninaachilia damu Kalvari, ninaachilia damu uzima. Pita ndani yake Bwana, pita na uwezo wako, pita na mamlaka yako Bwana, kwa damu ya thamani. Simama nyuma yake, simama nyuma yako, mpokee. Power, power, power! Mikataba, mikataba kwenye nafsi yake iliyokamatwa. Achia, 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 achia. Fire, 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 fire! Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto lao, ni moto lao. Moto, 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 moto. Naachilia moto. Achia, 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 achia. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto.
Achilia moto.
Bwana Mtakatifu, moto, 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 moto pite mpaka kufunguliwa nafsi yako kwa jina la mikataba kwenye tumbo la uzazi, hiyo mikataba kwenye tumbo la uzazi, hiyo mikataba kwenye tumbo lako, rapaseke, iachie uzao wako. Haya, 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 mikataba inapofika miezi kadhaa, mimba inayeyuka, inayeyuka, mimba inaliwa, hiyo mimba inaliwa, inaliwa na mapepo. Ninaamuru damu Yesu. Haya, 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 ninakata, kata, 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 kata. Fire, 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 fire. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Toka, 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 toka. Achia tumbo lake, achia tumbo lake. Kesho mkononi tumbo lako. Ninavunja mkataba kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani, Inavunja mkataba, inavunja madhabahu ya mkataba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inavunja madhabahu kodi ya Basaka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa, mikataba yote ivunjike kwa damu ya mwana kondoo, mikataba yote ivunjike. Pokea kufunguliwa kwa damu ya thamani. Amen. Baba, niko mbele zako, kaketi. Mikataba yote ivunjike, mikataba ivunjike kwenye maisha yako, mikataba, mikataba fire kwenye uzao kwa mtoto wake, mikataba yoyote yo ya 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 ya. Ni fire, ni fire, vunjika, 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 vunjika. Mikataba kwenye uzao, tumbo la uzao wake, watoto wake, mikataba iliyofanyika kwa watoto wake ivunjike, ivunjike. Na mikataba iliyofanyika kwenye maisha yako toka unakuwa leo ni fire, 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 fire. Mikataba, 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 mikataba ivunjike, ivunjike kwenye tumbo la uzao wako. Mikataba ya magonjwa, mikataba ya mateso, iachie maisha yako kwa damu ya thamani. Endelea kuomba kwa ajili yake, hajafunguka mama nani, endelea kuomba. Fanyeni utumishi hapo. Kila mikataba iachie maisha yako, mikataba yoyote iachie maisha yako, mikataba yoyote iachie maisha yako, mikataba yoyote iachie maisha yako, iachie familia yako, iachie watoto wako, iachie uzao wako kwa jina la Yesu. Ninavunja kila mkataba wote, uachie maisha yako kwa damu ya Yesu kwenye familia yako, mkabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Mikataba yote inaachia damu ya thamani ikavunjike kwenye maisha yake, biashara yake ikafanikiwe, uchumi na biashara vikafanikiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu kwenye biashara yako na uzao wako. Mikataba yote ivunjike kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Wanatela hai. Mikataba yote ivunjike kwa damu ya Yesu. Mikataba yote ivunjike kwa damu ya thamani. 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 Mikataba yote ivunjike, ivunjike mikataba ya familia. Mikataba ya familia ivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Wa Nazareti hai, inaachilia uzima ndani yako. Kila mkataba unaotesa maisha yako ninauvunja damu ya thamani. Pokea kufunguliwa damu ya thamani. Kila mkataba uvunjike kwenye maisha yako. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wa Nazareti hai, pokea baraka za Bwana. Pokea mkataba uvunjike wote katika ulimwengu wa giza uvunjike. Kila mkataba uvunjike kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Kila mkataba uvunjike kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako kwa damu ya thamani. Kila mkataba uvunjike mtoto huyu kwenye maisha yake. Kila mkataba uvunjike kwenye maisha yako kwa damu ya thamani. Kila mkataba wote uvunjike kwenye maisha yako kwa damu ya thamani. Kila mkataba wote uvunjike kwa damu ya Yesu. Mkataba wote uvunjike, wote mkataba uvunjike kwa damu ya Yesu. Uvunjike kwa damu ya thamani. Kwa damu, kila mkataba uvunjike unaofuata maisha yako kwa jina la Yesu Kristo hai. Inaachilia neema yako Bwana, na achilia zako Yesu akutunze na kupa afya njema. Mikataba yote inamtesa kijana wako, inamtesa mtoto wako wa kiume, hiyo mikataba ya waganga wa kienyeji iliyofanyika na maagano yote yaliyofanyika juu yake, ninapeleka damu ya mwana kondoo, ninapeleka damu Yesu, napeleka damu Yesu, napeleka damu Yesu, napeleka damu Yesu. Mikataba fire, kila covenant, kila covenant, oriabo sekeriabo, maagano ya kila chochote kilichofanyika, mikataba aliyopewa, mikataba kutumia jina alilo nalo, mikataba ya uzao, mikataba iliyokamata uchumi iliyofanyika, waliambiwa hata kama wafanikiwe, mikataba kutokupata watoto, mikataba ya ugumba na uharibifu, mikataba ya mauti, wanakufa kabla ya wakati. Hiyo mikataba ya umasikini na ufukara, toka, mwachie, ondoka, toka. Mikataba ya magonjwa, toka. Mikataba ya kutostawi, toka. Ninaachilia neema ya Bwana, naachilia neema ya Bwana, ninaachilia neema ya Yesu Kristo, ninaachilia neema ya Bwana ikashuke, pokea kufunguliwa damu thamani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano livunjike, kila agano livunjike, kila agano livunjike, kila agano Bwana, kila agano livunjike, kila agano livunjike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mkono mpaka huko nyuma, sema Bwana Yesu, niko mbele zako usiku wa leo, mikataba yote ninaifuta Kwa damu ya Yesu. Mikataba ya ndoto, mikataba ya mateso, kulishwa vyakula kwa njia ya ndoto, hiyo mikataba iniachie kuanzia saa hii. Mikataba ya uharibifu iachie maisha yangu. Agano lolote liachie maisha yangu. Ninafuta mikataba ya umasikini ya gharama yoyote. Sema natuma damu ya Yesu mpaka kwenye kijiji nilikozaliwa, ikavunja mikataba yote, mikataba ya uganga, mikataba ya mizimu, ya uchawi na ushirikina, mikataba kwenye jina, maneno yaliyowekewa, mikataba ya siri. Sema kila mkataba wa siri, sema kila mkataba wa siri uvunjike kwa jina la Yesu. Mkataba wote uliofanyika sirini, sema uachie maisha yangu. Sema mkataba wowote ulioachiwa ukundokwa kwa siri, achie maisha yangu. Kuna ndoto watu wanaota usiku, hiyo ni mikataba. Navunja mikataba wanaokufuatilia kwa njia ya ndoto, tunavunja kwa damu ya Yesu, tunavunja kwa damu ya mwana kondoo. Kila mkataba uachie maisha yako. Asante Baba kwa siku ya leo, asante kwa ajili ya ukombozi, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uponyaji uliovunja mikataba. Nao Yesu akaishinda mauti na kuzimu. Kwa damu ya Yesu sisi ni washindi. Naye Yesu akaushinda ulimwengu wa giza kwa sababu aliachilia damu yake kwetu sisi. Inanena mema. Damu ya Yesu iko hai, iko hai. Sema niko hai. Sema kwa sauti, niko hai. Sema niko hai. Sema niko salama. Nyosha mkono wako niachilie baraka za Bwana. Kila atakaye kufuatilia afe. Kuna watu wanachezea maisha watu, eh? Nilikwambia kuna watu watatu kwenye maisha yako lazima waondoke: Farao, Goliati na Herode. Mungu mwenyewe aliwakataa. Herode alipigwa kafa ili Yesu atawale. Goliati anazuia kusudi la Mungu kwa Daudi, anamdhihaki Mungu wa majeshi wa Israeli, kapigwa, katwa kichwa. Goliati alikatwa kichwa. Farao anaweka roho ya utumwa, utumwa kwenye maisha yako, uachie leo. Roho ya Farao ya utumwa iachie maisha yako. Roho ya Goliati ya kumdhihaki Mungu uliye naye. Kuna watu wana tabia kudhihaki wana wa Mungu tuliookoka na kutaka kujua nini kinafanyika, ana nini, ana upako gani, wana upako gani, wana nguvu gani. Waacheni waendelee kuchunguza hivyo hivyo, lakini sisi tuna Mungu aliye hai.
Yes, Jesus.
Tuna Mungu aliye hai. Hapa hatuigizi, tunafanya kweli. Sijatuma kuja kuigiza mahali hapa. Natumikia kusudi la Bwana. Atakayepigana na wewe atapigana na Bwana. Baba, niko mbele zako sahihi. Yule Goliati anaozuia kusudi la kwako mahali hapa akapigwa na wewe. Yule Farao anaozuia, analeta roho ya utumwa na mateso na magonjwa na uharibifu, atoke kwa watu wa Mungu na wana wa Mungu sahihi, kwa jina la Yesu, atoke kwenye maisha yako. Kila ufalme uachie maisha yako. Goliati achie maisha yako, Farao achie maisha yako, Herode anaotaka kuwa kusudi la mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Yuko Herode asiyotaka kuona unakuwa kiroho, anataka kuue. Usikubali kuuawa na maneno ya watu wengine. Tafuta kusudi la Bwana. Hiyo roho iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu yako Yesu. Watoto wako nafunga roho ya kisasi na malipizi. Mkono wako Bwana uende pamoja nao kwenye majumba yao, nyumba zao, vyumba vyao. Ninapeleka damu ya Yesu. Mikataba iliyoko kwenye zile nyumba, napeleka damu ya Yesu. Mikataba iliyoko kwenye njia, napeleka damu ya Yesu anayopita. Mikataba iliyoko kwenye ofisi na biashara anakofanya, napeleka damu ya Yesu. Kile eneo analopita, napeleka damu ya Yesu. Hewa unaovuta, napeleka damu ya Yesu. Njia unazopita, chakula unachokula, kazi unaofanya, inaachilia mkataba wa damu ya Yesu. Huo mkataba kwenye maisha yako, ule wa damu ya Kalvari, ukanene mema leo, ukanene mema leo, Maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Siku ya Ijumaa maombi ya kifamilia saa 11 tunaanza. Siku ya Ijumaa usiache kuja. Siku ya Ijumaa tutakuwa na maombi ya kuombea familia zetu, kuombea kazi zetu, kuombea wazazi wetu, kuombea watoto wetu, yani kuombea everything, kila kitu ambacho kinahusiana na habari ya kifamilia, na hasa familia ya watu wanaenda mbinguni. Barikiwe na Bwana Yesu, niwatakia siku mwema yenye baraka tele. Shalom shalom, nuru kuko kwako. Amen.